Wanatamani kurudi tena kwenye madaraka yale ambayo walikuwa nayo mwanzo.
Yeah. Yeah.
2025 Baba Levo anaweza akagombea tena udiwani?
Kama yataendelea haya ambayo yanaendelea, ni kweli kabisa watu wanaweza kusema Baba Levo anajipigia chapuo ili aweze kurudi kwenye nafasi aidha udiwani au anataka ubunge. Kama yataendelea haya, sitokubali kuendelea kuwatetea wananchi nikiwa nje ya mfumo. Ni lazima niingie ndani ya mfumo, na kuingia ndani ya mfumo ni kugombea na kushinda na kwenda kuwatumikia wananchi kama diwani wao au kama mbunge wao pale Kigoma mjini. Patachimbika kama wataendelea kuwatesa wakina mama, wataendelea kuwapa shida wakina mama, patachimbika pale. Sitokubali, niko tayari kuachana na kila kitu. Nilikuwa juzi nakaa na Diamond Platnumz, namwambia ndugu yangu, haya yanayoendelea Kigoma unaniambiaje, nifanyeje? Diamond ananikataza sana kuingia kwenye siasa, anapenda tuendelee kuwa pamoja, tufanye kazi pamoja na kila kitu. Lakini kwenye hili nimwambie tu Diamond Platnumz, kwenye hili sitokubali. Sisi ni watoto wa Kigoma, hatutakubali kuona wakina mama wa Kigoma wanateseka, wanapata shida, na kati tunao nafasi ya kuweza kuwatetea nje ya mfumo na kuwatetea ndani ya mfumo kwa kuwa kiongozi wao, na kwenda kuwatetea ikiwezekana bungeni au kwenye baraza la madiwani. Sitakubali kuona wale kina mama wananyanyasika, kwa sababu kiuhalisia tuliwabembeleza kuwapeleka pale, hawakuvamia. Yeah. Ndio.
Mwanzo ulikuwa ni diwani kupitia chama cha Chadema ACT.
ACT ni
Sasa hivi tutegemee wewe kugombea kupitia chama kile kile au pengine kutokana na sehemu ambayo unafanyia kazi kuwa wako upande wa Chama cha Mapinduzi, pengine na wewe utabadili upepo?
Nataka nikwambie kitu kimoja. Kama nitaamua kugombea aidha udiwani au ubunge, nitatafuta jukwaa lolote ambalo litanipa nafasi. Jukwaa lolote, bila kujali ni Chama cha Mapinduzi, bila kujali ni ACT ile ambayo niko nayo, bila kujali ni Chadema au ni chama gani, chochote. Cha msingi ni mimi kuingia bungeni au kuingia kwenye baraza la madiwani kwenda kutetea wananchi wangu. Kwa jukwaa lolote ambalo litaona Baba Levo ana nafasi ya kwenda kuingia kwenye nafasi ya uongozi, nitalitumia hilo jukwaa kwenda kufanya kazi. Ni kweli mwanzoni nilikuwa diwani wa ACT, so kama wa ACT wataona Baba Levo ana nafasi ya kugombea ubunge Kigoma mjini, nitagombea. Kama CCM wataona Baba Levo ana nafasi kwenye hili, sihitaji kuhusiana na chama. Kwenye hili focus yangu na focus na namna ya kuwasaidia wananchi wangu ambao kiuhalisia walinipa kura 2015 nikawa diwani wao pale, na naamini wananchi wa Kigoma wananiamini, wananikubali. Huku mjini unaweza kuona Baba Levo ni mweu na nini, lakini nadhani mmeona wakina mama namna ambavyo niliwasaidia, na leo hii wanalia. Zaidi ya wakina mama 800 wamekusanyika sehemu moja wanafanya biashara, na madiwani ambao sio wabunifu wanaenda kutibua hilo eneo la watu wanapojipatia vipato, watu wanapata chakula, wanasomesha watoto, tena mwezi huu wa kwanza kulipa ada. Sitakubali. Yes.
Baba Levo, na kwenye hilo ambalo umelizungumza, unahisi ni nani ambaye anafaa kutumbuliwa na mama yetu?
Mmoja kati ya watu ambao wanatakiwa kutumbuliwa haraka iwezekanavyo kwa Kigoma mjini kwa haya yanayoendelea, wa kwanza ni mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji. Kama mkurugenzi ameruhusu migambo, kwa sababu wale migambo mnaoona pale ni migambo ambao wanalipwa na halmashauri. Kama mkurugenzi ameruhusu migambo waende wakawapiga wakina mama, wakavunje meza, wakafanya yale wanayofanya, yeye ndio mtu wa kwanza ambaye anatakiwa kukutana na adhabu ya kwanza. Lakini wa pili ambaye anatakiwa kukutana na adhabu au kukutana na mkono wa mama ni mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya yuko pale, yeye anajua kabisa kwamba yeye ni kazi yake ni kulinda, ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya. Sasa kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa wilaya akiona yale yanaendelea na yeye hajachukua hatua zozote, tafsiri yake usipochukua hatua inatakiwa wewe ndio uchukuliwe hatua. So kwenye level hiyo ni mkurugenzi wa manispaa na mkuu wa wilaya. Maana tukienda kwa mkuu wa mkoa tukawa tumeenda kwenye mtu ambaye sasa yeye ni mkuu mzima wa Kigoma mjini. Lakini hawa mkuu wa wilaya focus yake ni pale mjini. Kwa hiyo yeye ana nafasi kubwa ya kuweza kuzuia haya yanayoendelea pale Kigoma mjini. Mkurugenzi anapaswa kuwastopisha haraka iwezekanavyo wale mgambo wasiendelee kuwagasi wale wakina mama, kwa sababu tukirudi kwenye vitabu rejea, sisi ndio tulienda kuwabembeleza waende pale, na wale hawakujileta wenyewe. Sisi tulitengeneza soko wakalikataa, wakasema hawataki kwenda pale, tukaanza kuwabembeleza, na sasa hivi wameenda pale, tunaanza kuwatoa tena kwa kuwavunjia, kwa kuwatia hasara. Siwezi kukubaliana na hicho kitu.
Baba Levo,
Sawa.
tukutoe huko.
Sawa.
Una neno gani kutokana na mjengo ambao umeuzindua?
Hiyo nilisema, nitalisema la tatu kuhusiana na ujenzi ambao kama tumemaliza hilo, tuende sasa kwenye ujenzi wa, nimeona ndugu yangu, rafiki yangu Mwijaku jana amefanya kitu kikubwa sana. Kwanza nampongeza kwa kile ambacho amekifanya.
Kabla sijaelezea mengine, lakini kwanza nampongeza kwa kuweza kusimamisha nchi. Nchi imesimama, amezindua nyumba, amefanya yote aliyoyafanya. Kwanza hongera kwa ile. Cha pili, nimefurahishwa na namna ambavyo amewakomesha. Kulikuwa na watu wana midomo mingi pa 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 pa, wanazungumzia nyumba ambazo ni za chini. Kwa kwanza Peter Msechu amekuwa akitutesa na nyumba yake ya chini, tulikuwa tunamwambia hii nyumba uliojenga sisi tutaitumia kuweka vifaa vya ufundi wakati tunajenga magorofa yetu. Umeelewa vizuri? Nadhani anaanza kuona magorofa na nataka nikuambie kitu kimoja. Gorofa ni gorofa tu. Japo kweli gorofa la Mwijaku ni lembamba sana, kuna sehemu kwenye corridor lazima upite umenanili unajibana hivi. Yaani nisijai kuona ile kwa mara ya kwanza nimeshuhudia gorofa modo. Ile ni modo. Umeelewa vizuri? Leo nimeshuhudia hii ya Mwijaku ni modo ambayo sijawahi kuiona. Au sio bana? Na juu kule nataka nimwambie Mwijaku, ile sio swimming pool, kile ni kisima. Kajenga kisima anasema ni swimming pool. Nadhani wote mnajua swimming pool jinsi inavyokuwa, uwaga inakuwa unaanza na level ya level fupi, na kila unavyozidi kwenda unazidi kuingia kwenye deep, au sio bana? Lakini ile imekaa hivi ni kama kisima ambacho kiuhalisia uwaga tunatumia kupondea chokaa na nini kwa ajili ya kuweza kusikimia kwenye nyumba zetu. So kiuhalisia pale hakuna nyumba. Na kingine anaongea sana, kwa nini hamumuulizi kuhusu hati ya nyumba? Kwa nini hamuulizi? Yaani waandishi wa habari mmerudikana pale, mmepewa posho, badala muulize maswali bana, sasa kweli tumeona nyumba na kila kitu, hati iko wapi? Hati inasoma jina la nani? Umeelewa vizuri? Tunampongeza hata kama ni mkopo ni nini, atalipa kidogo kidogo, wala hiyo haina shida yoyote. Na hati haina jina lake. Muulizeni yale magari, zile kadi zipo zote zimewekwa bondimani, maana wote waenda kuweka hapo kununua simenti na matofali na kila kitu. So kuna siku marejesho ya Kigoma nadhani mtashuhudia benki inachukua nyumba zake. So that is, na mimi sitaki kuonekana kama namuonea wivu na kila kitu. Kwanza nampongeza kwa sababu kwenye upande wa machawa ameonyesha chawa ambao experience ya juu, na yeye ananijua mimi kwamba ni nini kinachokuja mbele yake. Mwezi wa 9 nitawaita mje mshuhudie nyumba ya mtu ambaye ana akili timamu, sio ile gorofa modo, umeelewa, gorofa nyembamba. Yeye mwenyewe bafu, mimi kuna muda nilimuuliza, hili ni bafu la mtu ambaye amejenga gorofa au ni bafu la kwenye treni? Maana yake yani bafu kajibana na yeye, unajua Mwijaku yeye mwenyewe ana hips kubwa, utaendaje kuoga huko? Utapitaje? Na ukimpeleka kama meneja wangu wa Alban Mega Store hapa ambaye Mungu amemjalia mashallah, haenei mle. Umeelewa bana? So all in all tunasema congratulations, lakini nyumba sio ya kwake.
Nyumba sio
ya kwake. Nyie nendeni mwambieni awaoneshe hati ya nyumba. Cha kwanza nitaongelea biashara ambayo ndio hii ambayo tumeiongelea kuhusiana na Alban Mega Store, na mmeyasikia yote ambayo tumeyafanya na Alban Mega Store. Lakini cha pili nadhani nilisema nitaongelea kuhusiana na safari ya Kigoma. Nadhani mmeona. Na jamani, kabla sijaendelea huko, naomba hii hapa muichukue, ni muhimu sana. Wakati nakuja kutoka nyumbani, mkurugenzi wa Alban Mega Store amenipigia kunipongeza kuchaguliwa kwenye kamati ya hamasa ya timu ya taifa ya Tanzania. Amesema na tunakupongeza kama ambassador wetu na kama mhamasishaji wa timu ya taifa ya Tanzania, na sio timu ya wanaume tu, timu zote za taifa. Kama Alban Mega Store wanalo fungu ambalo watalichangia kwa ajili ya kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan harakati zake za kuhakikisha michezo inakuwa bora katika nchi yetu ya Tanzania. Alban Mega Store itashiriki kwenye kikao ambacho kitafanyika tarehe 10 ambacho kitahusisha wadau wote ambao wako tayari kuisupport timu ya taifa ya Tanzania, kuzisupport timu za taifa za Tanzania. Alban Mega Store watashiriki na watachangia kiasi nadhani hakitopungua chini ya milioni 10. So nadhani mnaona kuna baadhi ya watu walikuwa wanapiga kelele mtaani wanasema oh, mmechaguliwa machawa, wamechagua watu ambao kiuhalisia hawana hadhi, hawana nafasi, wamechagua machawa ambao hawana nguvu. Kumbe kuna mtu anapiga kelele hapa. Kiongozi. Kwa kiongozi tafadhali kidogo. Samahani kidogo. Calm down, au sio? Kuna watu walikuwa wanaongea kuhusiana na kuona kwenye kamati Tumechaguliwa sisi, labda Baba Levo, Mwijaku, wanasema hawa watu hawana hadhi, hawana nafasi, hawana heshima ya kuweza kushawishi watu, lakini kiuhalisia tutawashangaza. Na ndio maana unaona, leta nikusaidie mamangu ya ofisi.
Ya ofisi kupatia Yusuf.
Nadhani watashuhudia kwa mara ya kwanza namna ambavyo sisi ambao wanatuita machawa tutaushangaza ulimwengu kwa kuchangisha pesa nyingi zaidi ya wale ambao walikuwa wanawaamini. Kama hivi tayari na makampuni matano ambayo yako tayari kusupport harakati za mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ninao Alban Megastore kama nilivyosema, ninao watu wanaitwa Magic Builders International ambao wao kazi yao ni kusambaza vifaa vya ujenzi ikiwemo puti inaitwa White Skim Wall Putty. Wako tayari kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mheshimiwa waziri na naibu wake waziri wa michezo na utamaduni hapa Tanzania. Lakini pia ninao Silent Ocean, Simba wa Bahari, ambao sisi Alban Megastore tunafanya nao kazi kwa kutuletea mizigo kutoka China na Dubai kuleta hapa. Wao pia wako tayari kumsupport mama yetu Samia Suluhu Hassan kwenye upande wa michezo na timu yetu ya taifa. Hao wote ni mimi naenda nabeba hela nazipeleka moja kwa moja kwenye kamati ya hamasa. Lakini bado sijaishia hapo, ninao Wasafi Bet kutoka kwa Diamond Platnumz. Wasafi Bet mimi ni ambassador wao. Wao wamesema wako tayari kusupport pia, kuhakikisha wanasupport michezo, wanasupport jitihada za mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mheshimiwa waziri pamoja na naibu wake waziri wa michezo mzee wetu Ndumbaro pamoja na Hamisi Mwana FA. So makampuni yote ambayo nafanya nao kazi yako tayari kunisupport. Kwa hiyo nawaambia pia Watanzania kupitia hizi mic, twendeni tukaishangilie timu yetu ya taifa, twendeni tukaisupport serikali yetu kupitia michezo, twendeni tukaisupport timu yetu ili ipate morali, ipate nguvu, ili iweze kuvuka kwenye nafasi za juu kabisa katika kombe hili la Afrika. So jambo la pili, kuna video nadhani mliiona ikiwaonyesha wakina mama wakiwa wanalia, wanagaragara, wakivunjiwa meza zao Kigoma. Nimeiposti mimi lakini imepostiwa na media karibia zote, wakiona namna ambavyo wakina mama wanalalamika kuona serikali iweze kuwasaidia, meza zao zinavunjwa katika soko la jioni lililopo Mwanga, Kigoma. Nataka niwaambieni kitu kimoja ndugu zangu wa Tanzania, nataka niwaambie kitu kimoja ndugu waandishi wa habari. Wale wakina mama ambao wanavunjiwa meza zao pale hawakujipeleka wenyewe. Wale wakina mama walienda kubembelezwa kutolewa kwenye mitaa ili wapate sehemu ambayo serikali iliwajengea kupitia manispaa, ilijenga eneo la soko la jioni ili wafanyabiashara wote wadogo wadogo wakusanyike sehemu moja na wasio wamezagaazagaa mitaani. So kwa leo kwenda pale kuwavunjia ni kama kuwaonyesha kama walivamia, na wakati mimi niko diwani nilikuwa mstari wa mbele kwenda kuwabembeleza mitaani waende wakakae sehemu moja ambayo ni rasmi, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanakaa sehemu barabarani ambao ni hatarishi, wangeweza kupata ajali na vitu kama hivyo. So nimesikitika sana kuona wale wakina mama wakiwa wanavunjiwa nyumba zao na vibanda vyao, wanavunjiwa meza zao pale Kigoma. Na nikimaliza harakati zangu zote hapa nitaelekea Kigoma na nitafanya mkutano wa hadhara kama diwani mstaafu. Na kumbukeni rais wetu Samia Suluhu Hassan ameruhusu mikutano ya hadhara, ameruhusu mikutano ya kisiasa, ameruhusu demokrasia iweze kutaradadi. So kupitia nafasi hiyo ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais, nitaenda kuzungumza na wananchi wa kata ya Mwanga Kaskazini, wananchi wa Kigoma kama diwani mstaafu, ili tuone namna bora ya kuweza kufanya, ikiwezekana kuwapeleka mahakamani manispaa ya Kigoma Ujiji kwa kosa la kuwavunjia vibanda wa kina mama ambao wao wenyewe ndio walifanya kazi ya kuwakusanya na kuwaleta pale kwenye eneo lile. So hiyo kazi itafanyika. Lakini cha pili, nimepeleleza kujua, je, haya maamuzi yaliyofanyika ni maamuzi ya baraza la madiwani? Sababu baraza la madiwani ndio linaloendesha manispaa, lakini nimeambiwa kuna uwezekano kabisa ni maamuzi ya madiwani wachache kutoka kwenye kamati ya fedha ambao wamekaa na kufanya maamuzi kabla hawajayapeleka kwenye baraza na baraza kuweza kuridhia kuwapa go ahead kwamba endeleeni. Kikawaida nataka niwaambieni watu ambao hamjui, kikawaida kwenye halmashauri kuna kamati mbalimbali, kuna kamati ya elimu, uchumi na afya, kuna kamati ya fedha, kuna Kila kamati zaidi ya 4 ambazo ni kubwa, mpaka kamati ya ukimwi. Kikawaida hizo kamati huwa zinakaa, zinajadili mambo, kisha hayo mambo ambayo yameyajadili zinayapeleka kwenye baraza la madiwani ili iweze kupata ridhaa ya utekelezaji wake. Lakini hili la kwenda kuwavunjia wale akina mama, nimeongea na baadhi ya madiwani ambao ni marafiki zangu, kiuhalisia wamesema hawajahusishwa. Kwa hilo jambo halijaletwa kwenye baraza, bali limefanyika kwenye kamati ya fedha, na baada ya hapo kamati ya fedha imeamua kufanya maamuzi yenyewe kabla haijakasimishwa na baraza na kwenda kuwavunjia wale wakina mama. So tutakwenda na tutaona namna bora ya kuweza kuwasaidia wale wakina mama ili waweze kufanya biashara zao kwa amani na upendo. Nimesafiri nchi tofauti tofauti, nimeenda China, nimekutana na soko kama lile lile, soko la jioni ambalo kiuhalisia wa China wana enjoy, wakifika pale wanakula, wananunua vitu kwa bei rahisi, wananunua vyakula na vitu kama hivyo. Haiwezekani sisi kwetu badala ya kuboresha tunaenda tunabomoa. Umeona bana? Haiwezekani. Lile soko limejengwa kwa hela za serikali, tulitumia hela nyingi sana kulijenga lile soko, ni lazima liendelee ili serikali iweze kuendelea kurudisha pesa yake. So kama diwani mstaafu nitakwenda Kigoma, wala wakina mama kilio chao kimesikika, na haya yanayofanyika, kingine nilichogundua wala hayahusiki kabisa na huku serikali kuu. Kama ni vitu vya hovyo vimefanyika ni Kigoma pale pale, na tutadili nao hapo hapo Kigoma. Umeona bana? Na haya mambo nitayafikisha mpaka kwa mama yangu mzazi, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ili aweze kusaidia wakina mama ambao kiuhalisia wanateswa, wanavunjiwa mali zao, wanafilisiwa pale Kigoma kwenye soko la jioni. Najua mama ni msikivu na hatokubali kuona karibia na uchaguzi unafika mtu anaenda kumharibia wapiga kura wake, anaenda kuwavuruga wapiga kura wake. Hatokubali. Hatokubali, na uhakika 100%. Kwa kupitia maiki hizi naamini ujumbe utafika kwa mama yangu. Wanawake wanateswa Kigoma, wanavunjiwa meza zao, wanaondolewa kwa vurugu kama wamevamia, na kati tuliwabembeleza waende wakaliendeleze lile soko la jioni. So hiyo ni kwa ajili ya Kigoma. Kama kuna mtu yote ana swali kuhusiana na hilo la Kigoma pia, namuomba aniulize haraka iwezekanavyo, tuendelee na mambo mengine. Kama kuna mtu yote ana swali kwenye hilo, nadhani hakuna.
Baba Levo, kutokana na hicho ambacho unakifanya, kuna baadhi ya watu wanaweza wakahisi kwamba Baba
Ndio.